Kesi ya kuua bila kukusudia inayowakabili wamiliki watatu wa jengo lililoporomoka mtaa wa Mchikichi na Kongo eneo la KARIAKOO imetajwa leo Disemba 12 mwaka 2024 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kuahirishwa kutokana na upelelezi katika kesi hiyo haujakamilika. Washtakiwa katika kesi hiyo wote ni wakazi wa Dar es Salaam ambao ni Leondela Mdete mwenye miaka 49 mkazi wa Mbezi Beach, Zenabu Islam mwenye miaka 61 mkazi wa KARIAKOO na Ashul Awadhi Ashul mwenye miaka 38 mkazi wa Ilala. Mdete na wenzake wanakabiliwa na mashtaka ya kuua bila kukusudia katika mahakama hiyo. Kesi hiyo ilipangwa kutajwa leo mahakamani hapo na kuangalia iwapo upelelezi wa shauri hilo kama umekamilika au la. Kesi imeahirishwa hadi Januari 13 ambapo itatajwa tena.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.